Safeguarding family around the world katika video ya siku ya leo, and it is really a sad one. Sadly, nafikiri mnaweza kuona kwa my face, I am not happy reporting this, but unfortunately this is what Safeguarding Watoto is all about. And kwa siku ya leo it is really a sad one that mtoto ana ulemavu, not one, two or three challenges. Ni mtoto ambaye ako na multiple needs of disabilities, anaweza kuuawa design kama hii. Why? Mbona? Anyway, kwa majina ni Jeff kutoka Safeguarding Watoto. Kazi yetu kama kawaida ni kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa vizuri, wanaangaliwa, wanatunzwa vizuri na hawapitii issues kama hii ambaye unfortunately imeweza kumpata one of our sons, a brother to somebody maybe, a nephew, and possibly a future influential person in our times. Mtoto ambaye alikuwa anasomea Kwale Special Schools, kwa jina Abdallah Thalahati, sadly ameweza kuuawa kinyama, and the million dollar questions are why, mbona, mbona? Safeguarding Watoto kama kawaida tumekuwa tukiripoti kuhusu jinsi lazima hawa watoto waangaliwe, especially watoto ambaye wako na needs. You can call them disabilities, you can call them special needs, but as long as mtoto ni mdogo, ako under 18, na hata kama mtu ako na 30 or 40 or 50 years na ako na needs, that means ako na ulemavu kwa lugha ya Kiswahili. The way they think, they see, they reason, they act, they behave is completely different. Unaweza kupata mtu ambaye ako na needs, ambaye ni wa miaka 20 na their thinking ability ni ya mtoto wa miaka 5. Kwa hivyo mtu yote ambaye ako na needs kama vile Abdallah, unfortunately, anaweza kuwa hawezi kufanya mambo kama mtu wa kawaida hata kama yeye ni adult, and therefore they must be treated as a person with disabilities, right? So kweli this is really sad. Nafikiri tumeweza kupata hii story kwa mtandao, and somebody also had shared this post with us ambaye imeweza kuwa shared I think kule Mombasa by a lady called Sophia Gerard. Thank you very much for sharing this insight ili tuweze kuongelelea kuhusu haya mambo. And what she has said really inakera sana, ya kwamba kuna watu ambaye hawana utu, kuna watu ambaye wana unyama ndani yao ambaye wanaweza kumdhuru mtoto kama huyu. Hata kama sio mtoto, inaonekana kwa picha yake inaonekana ni kama alikuwa ana umri, but still kwa sababu ya zile needs ako nazo ni mtoto, but most importantly ni student. Kwa hivyo ni mtoto wa shule. Hata kama wewe uko na miaka ngapi na wewe ni mtoto wa shule, bado wewe ni mtoto wa shule, because huyu hakuwa college ama university ama a training, no. Kulingana vile Sofia anasema alikuwa ni mwanafunzi, a student. Really this is a sad one because inasema Kwale Special Schools wanaomboleza kifo cha Abdallah Thalahati. Wanasema they are speechless, hawajui vile waseme kwa sababu alikuwa physically challenged. What they mean by physically challenged, ya kwamba hakuwa ana uwezo wa kujisaidia ama kutembea ama kufanya mambo kama mtu wa kawaida. Ukiwa na challenges kwa miguu ambazo zinazaleta ulemavu, basi itakuwa uko na upungufu wa kuweza kuondoka, kutembea, kukimbia, kujifanyia kazi kama mtu wa kawaida. That is what they mean by physically challenged. Visually impaired. Visually impaired inamaanisha kwamba hakuwa anaweza kuona vizuri, ijapokuwa alikuwa anaweza kuona kidogo tu, lakini visually impaired ya kwamba yeye hawezi kuona kama mtu wa kawaida. Kwa hivyo wakati kuna vitu ambavyo zinaweza kumzuia kama giza ama vitu za obstructions, hawezi kuona vizuri, hawezi kuona mbali na maybe hawezi kutofautisha vitu, maybe color coordination haiwezekani. So visually impaired mtu ambaye haoni kama mtu wa kawaida, alright? Although sio kiziwi, ni kiziwi ama ni namna gani? Mtu ambaye hawezi ona ni kiziwi, yeah. Although sio eti ya kwamba haoni, lakini kuona kwake kuko limited, right? So Sofia anaendelea kusema you have multiple disabilities, But walikuchapa wakakupiga kwa nguvu sana, na wewe ungeweza kupiga kelele ama kuomba msaada kwa sababu wewe hauwezi kuongea. So na kuomboleza wewe mwanafunzi wangu, na tafsiri kwa Kizungu vile hii post imewekwa. So you couldn't be able to run because you are physically challenged. Alafu anasema it was dark, ya kwamba kulikuwa na giza. You couldn't see due to your visual impairment. Hangeweza kuona manake kulikuwa ni usiku, na kama vile nimesema hapo awali ya kwamba ako na challenge ya kuweza kuona vizuri. So hivyo ndivyo Sofia anasema. As if beating you was not enough, walikuchoma beyond recognition. Sasa anasema but God couldn't allow your legs ziweze kuchomeka, manake Mungu ni kama tu alikuwa anataka hizi miguu basi zibakie kidogo, ili mama ya huyu Abdalla aweze kwenda kumtambulisha yeye katika Coast General Mortuary. Otherwise kama angechomeka kabisa, maybe ingekuwa ni difficult kuweza kumidentify yeye ni nani, right? So hey, niseme nini sasa mimi safeguarding officer ya watoto? Kweli tumeweza kuongea haya mambo kwa muda mrefu. Mbona watu wachukue law into their own hands, wafanyie mtoto ambaye ako na multiple disabilities mambo kama haya to a point ya kwamba wamemuua? Mbona? Why? Where is the heart? Anyway, inasemekana ya kwamba hawa watu walimchapa, wakamuumiza na mpaka wakamuua, na zaidi ya yote wakamchoma. I think kilichobakia ambacho kinaweza kuwa recognized ni miguu, na hii miguu ndio inasemekana mama yake aliweza kutumia kumuidentify kule mortuary ya kwamba huyu ndio mtoto wake Abdalla. Is this not sad? Ya kwamba we are in this day and age, tumefika sehemu kama hiyo ambayo tunaweza kufanya we take law into our own hands na tunaanza kufanya mambo ambaye ni ya sijui hata ni yaite, sijui niseme nini. Sofia anauliza, doesn't your life matter? Maisha yako hayana maana. You followed what you always liked the most, horses. Inaonekana huyu Abdalla mtoto alikuwa anapenda kufuata horses ama farasi. Ilikuwa ni his joy kuangalia farasi na nini na nini, and this is what apparently he followed. So you saw people riding and you followed. You got lost in the process. It was already night and you decided to sleep along the corridor of someone's shop. They saw you and you stood up, stared at them, and they called you a thief. They shouted, "Thief," and they bounced on you and took your life. Sijui niseme nini. Yasemekana mtoto wetu Abdalla alikuwa anapenda sana farasi, na wakati aliona watu wakiendesha farasi ama wakiwa wako na farasi kama kawaida, kwa sababu ya huo upendo wa farasi akawafuata. So akawafuata, alafu on the process ya kuwafuata akaenda akapotea, ikawa ni usiku, hawezi kuona vizuri, kwa hivyo hawezi kurejea nyumbani na nini. And unfortunately inaonekana ni kama hakukuwa na mtu ambaye anamsupport ama ako naye ama anamlinda ama anamtunza, so alikuwa tu peke yake kwa sababu ya the love of following, kupenda farasi. So and because of the needs zile ambazo challenges ako nazo, Abdalla wakati siku ilifika alienda tu akalala kwa corridor ya duka ya mtu, and then of course wakati watu walimuona akasimama kama kawaida, ako na needs, akaanza kuwaangalia. That's what means by staring. Akawa anawaangalia, and then of course from there wakaanza kusema ni mwizi, and unfortunately that is where the whole issue ilianzia, kusema ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Akaanza kuchapwa mpaka akachomeka mpaka kuuawa. Swala yangu ni wewe ambaye ulifanya hicho kitendo, kweli haukuweza kuangalia uone Abdalla ni mtoto mlemavu? Haukuweza kuangalia uone Abdalla haoni vizuri, hata kama ilikuwa ni usiku? Haukuweza kuangalia uone Abdalla haongei? Haukuweza kuangalia uone Abdalla hawezi kwenda vizuri, ni mlemavu? Mbona useme huyu ni mwizi, na mtu ambaye hata wakati mlisema yeye ni mwizi, hamkuona hakuweza kujitetea, hakuweza hata kusema kitu, Hata wakati mkimpiga hakuwa maybe anaweza kushout ama kuscream, mweseme, "Oh, ngoja ngoja tuangalie, I think kuna issue hapa, kuna problem. Huyu mtu hata haongei ama hafanyi nini." Mbona hiyo haiku click into your mind nyinyi? But maybe mbona mimi ninauliza hizi maswali? Na nyinyi kama ni watu wa tabia hii, nyinyi ni watu wa tabia hii. Ijalishi kama ni mtu ambaye ni mzee ama ni mtoto ama ni youth ama ni mama ama ni nini, nyinyi kazi yenu tu ni hiyo, ni kuondoa watu duniani kinyama. That is all like tunaweza kusema. So definitely mimi I can say hawa watu walifanya hii tabia, they knew, they clearly knew, na ndio nafanya nifanye hii video. Hawa watu walikuwa wanajua ya kwamba Abdalla ako na challenges, because hakuna vile unaweza kwenda kuchapa mtu na hascream. Mnasema mtu ni mwizi na mtu haseme mimi sio mwizi. Huyu mtu mnaona hawezi kukimbia, hawezi kufanya, na hamwezi kuelewa nama kujua ya kwamba, so the whole thing was orchestrated, it was calculated, it was planned. Hii hakuna kujitetea. That is exactly what you guys intended, planned and wanted to do, na mliweza kufanya hivyo. God forbid, tumeweza kumpoteza another student, somebody that probably would have become somebody in our times. We don't know. Hata kama alikuwa ako na multiple disabilities, God uses everybody. Angekuwa mtaalamu wa kitu fulani, angekuwa anapatia watu mawaidha. There is a saying that saying, just because I've got needs doesn't mean that I'm useless. Disability is not inability. Tumeona watu wengi sana duniani ambayo wamekuwa great people and they have all sort of needs. So Abdalla pia in his time Mungu alikuwa amempangia njia, lakini nyinyi you have cut that short. This is sad and hakuna mtu angeweza kutetea huyu mtoto. Sofia anasema he will be missed na walimu and the others. You have been all over the compound assisting your juniors. You are self-driven and your absence will be felt by all of us. Kwa hivyo mnaona kulingana na vile Sofia anasema, Abdalla hakuwa tu mtu ambaye kwa sababu ako na multiple needs eti anakaa tu hapo. Alikuwa kulingana na vile hii nini inasema, text inasema, alikuwa ni mtu ambaye ako all over the place katika compound, anaangalia watu, anapendwa, pia anapenda watu. So alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa amempangia njia yake. Of course ni mtoto wa mtu, maybe ni brother, ni nephew, na pia it's a human being ambaye ako na value duniani kama mimi ama kama wewe unasoma hii text. So tafadhali, this is what sisi tunauliza. These are the things zile sisi tumekuwa tukisema we want to eliminate such things. First and foremost, nijulishe yeyote ambaye anaangalia hii video, popote pale ambapo unasikia hii lugha ya Kiswahili around East and Central Africa, popote pale, hata kama mko diaspora na nyinyi ni watu ambaye mnasikia Kiswahili, lugha ya Kiswahili, tafadhali never, never, never in your life take law into your own hands. Manake hata kama Abdalla angekuwa ni mwizi, ingefaa wamuitie polisi waseme tumeona mtu mwizi ambaye amelala dukani na ameiba ama anataka kuiba. But of course they did not have any evidence ya kwamba ni mwizi, manake hakuwa na kitu, alikuwa tu amelala, manake alishindwa kurudi nyumbani because he couldn't see, it was dark and he's visually impaired. So you can never take law into your own hands na uweze kuchapa mtu to a point ya kuua mtu. You must never do that. You cannot also incite people wafanye mambo mabaya. It is wrong kuwekelea mtu mambo kusema eti mtu ni mwizi na mtu si mwizi. You don't know what proof walikuwa naye ya kwamba eti ni mwizi na wanaona. So I think what we Safeguarding Watoto would like to request is for police within Mombasa to act fast and quickly, waweze kuapprehend our crooks, because these people ambaye walifanya hiki kitendo, they do not deserve to be out in public. Believe you me, ukiona mtu anafanya kitendo kama watu wanafanya vitendo kama hivi, wakipata another opportunity they will do it again. Kwa hivyo the best thing that we can do ni hawa watu washikwe, watiwe mbaroni na wahukumiwe. Let them be put, wawekwe jela na vifunguo zitupwe, throw away the keys, because these are not what we want in our society. They are rotten minded people ambaye wanaweza kuja kutenda kitendo cha unyama namna hii. Mbona muende muue mtu ambaye ako physically impaired, ako na multiple disabilities? Why?
Hawezi kujitetea, hawezi kukimbia, hawezi kushout. Why? You see? So tafadhali police Coast Region na pia na DCI, kama hata ni Nairobi ama ni wapi, watu waangaliwe, hawa watu watafutwe. It is lazima hawa watu wajulikane ni akina nani, watafutwe, washikwe, watiwe mbaroni and let justice for Abdallah be sought. Tafadhalini, let it be a lesson to all of you. Tafadhali, kitu tungekuomba wewe ambaye utapokea hii message, please chukua hii clip, weka kwa mtandao, kwa Facebook, kwa TikTok, everywhere. Wacheni hii clip iende ili hawa watu waweze kushikwa na watiwe mbaroni. My appeal to you people that are going to see our Safeguarding Families, kama unajua mtu yeyote ambaye aliweza kuhusika, hata kama alikuwa anapiga kelele anasema mtu auawe ama hakumgonga, tafadhali kama unajua any one of it, hata kama ni ndugu yako ama kama ni dada yako, hand them in to the police. It is very important because haujui kama kesho itakuwa ni ndugu yako ama ni dada yako ama ni mama yako, atafanya the same thing. There are some people that need to be removed from the society because they don't deserve to be in the society because they will corrupt na wataendelea kufanya mambo kama haya. So we Safeguarding Watoto, we want to send our condolences to Abdallah's family, siblings, to Sophia Gerard and the entire school and the community where Abdallah alikuwa anaishi, na pia to the entire Kenyan community kwa ambaye because of what has happened to one of our sons. So our condolences, tunaomba Mungu awapatie nyoyo ambazo zitakubali ya kwamba what has happened unfortunately has happened and there is nothing we can do. It's just we pray that those that have committed that will be apprehended and justice will be sought for Abdallah. But to the family, poleni sana, and I pray that God will give you the ability to overcome this, because unfortunately it is difficult one. It's a difficult one. Otherwise, tafadhali, I say again, you get this clip, can you kindly share? Pia tia comment yako hapo, just say what you guys think about this whole entire thing. But let me also request, kama huja subscribe katika Safeguarding Watoto channel, please consider subscribing. Tutashukuru sana. Make sure you leave your notification bell open so that every time tukizindua video kama hizi unaweza kupatiwa notification ya kwamba Safeguarding Watoto wanazindua video, na ili unaweza pia kujionea. Another thing that pia ningependa kuwajulisha, sisi huwa tuna cover such things, mambo yote ambayo wanahusu watoto, ambaye ni watoto wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wanashikwa kijinsia, wanachapwa, hizo vitu zote, watoto kulindwa, na pia mambo mazuri kama mtoto amefuzu shuleni vizuri, amefanya mambo mazuri, ako na talent, tunapatianga hizo zote opportunity platform ili watu waweze kujua. It's not only bad things, also positive and things that can change community and other children. Tunasaidia kupatia platform. So please, if you have a story to share with us, whatever the case, whether positive or challenging, let us know, and we are going to cover it. Apart from that, thank you very much for watching today's video. And until next time, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.